Yes, wana mtazamaji wa VOT Media, bado tuko Mwanza Sportswear hapa na tumekutana na mmoja kati ya wadau wa michezo. Huyu ni shabiki wa Yanga, namfahamu hivyo, Justin Yanga. Tuko naye hapa kuzungumza naye. Amefika pia hapa, inawezekana kufanya shughuli nyingine kwa sababu jezi ziko nyingi pia katika maeneo haya. Bana Justin Yanga, vipi?
Ase mambo poa kabisa, kila kitu kiko vizuri ndugu yangu.
Naona asubuhi asubuhi umeamka umekuja hapa Mwanza Sportswear. Wewe unakujaga sana hapa eh?
Mimi ni mdau wa michezo. Kwa hiyo ukiwa mdau wa michezo lazima pia uweze kufika sehemu ambayo inajihusisha na masuala ya michezo. Yes.
Jezi za Simba umeziona pia live hapo, watu wanaendelea kuzinunua.
Okay.
Kuna moja ama nyingine. Comment yako ni ipi?
Naona wanaendelea kununua jezi zao, lakini ambacho kimenishangaza kidogo ni tofauti na sisi ambavyo huwa inakuwa.
Tofauti kwa maana gani?
Watu wa Yanga kwamba huwa jezi za Yanga zikitoka hapa Mwanza Sportwear huwa panajaa kweli kweli, yani huwezi kukuta nafasi hapa. Kwa hiyo nimeona tofauti kwamba wenzetu na sisi watu wa Yanga kwamba sisi Yanga sasa hivi tuna mwamko sana kwenye mambo yetu ya ununuaji wa jezi, uvaaji wa jezi. Sijajua changamoto ni nini, lakini nadhani kuna kasoro, kuna shida kwa wenzetu mpaka sasa hivi watu ni wachache kiasi hiki.
Yeah. Mwitikio umeuona, umesema uko chini tofauti na vile ambavyo ulitaraji. Pengine comment yako ni ipi kuhusiana na hizi jezi? Ubora wake umeziona vipi?
Ubora ni wa kawaida sana sana sana. Yaani sizungumzi kwa maaba, nazungumza kwa sababu nimekishuhudia kitu chenyewe. Kiufupi kiufupi, kwa miaka hizi mitatu wenzetu wamekuwa wakibahatisha, naweza kusema hivyo, wakibahatisha kutengeneza jezi.
Kama hii hapa unaiona lakini Jezi.
Na sijajua kwamba wanakuwa wapi, lakini ni jezi za kawaida sana. Tazama hapa, tazama mazingira kama haya hapa. Kwa hiyo yani kiukweli sijavutiwa.
Sio kwamba unazungumza hivi kwa sababu wewe ni mtani tu, uko upande wa kupinga.
Hapana, hapana. Mimi kwenye uhalisia, kwenye ukweli huwa nazungumza ukweli kwa sababu mimi ni mtu wa mpira.
Okay.
Na kwenye swala la football huwa tunazungumza football, lakini kwenye swala la ukweli lazima tuzungumze ukweli. Kwenye hii miaka mitatu ndugu zetu angalau, lakini bado kuna kasoro.
Hiyo amejitahidi kipindi hichi.
Huwezi kuniandikia jina kama hili mimi nikavaa jezi.
Si brand ya kampuni ya kutengeneza jezi.
Hakuna brand yoyote. Hakuna brand yoyote hapa mpaka sasa hivi nikwambia. Sisi tunafahamu kabisa na tunatambua kabisa ili jina kila mtu anajua kwamba ni uchuro huu. Huu ni uchuro huu.
Watu wanataka jezi zao, unaweza kuwasema sasa.
Ni uchuro.
Wewe umekuja kufanya nini? Au wewe umekuja kununua na wewe jezi ya Simba?
Mwanza kuhoji wewe jamani.
Unajua ndugu yangu Mlai, kuna kitu kimoja kinaitwa kwamba Simba na Yanga si ugomvi.
Okay.
Watu wengi huwa hawaelewi kwamba Simba na Yanga ni utani wa jadi. Na kwa mtu ambaye haelewi masuala ya mpira ndo wale ambao huwa wanajua labda ni maadui, lakini Simba na Yanga sio maadui. Kwa hiyo huenda kwenye familia zetu mitaani ambapo tunaishi kuna watu ambao tunafahamiana, wengine ni ndugu. Unaweza kukuta mmezaliwa tumbo moja, lakini huyu anashabikia Yanga, huyu anashabikia Simba.
Yeah.
Haimaanishi kwamba mgombani. Umeona? Kwa hiyo itabaki kuwa utani wa jadi. Mimi na ndugu zangu wengine ambao ni mashabiki wa Simba, kwa hiyo wameniagiza nimekuja kuwachukulia jezi za Simba kama ilivyo utani, na niwacharue kidogo. Kwa hiyo nimekuja kuwachukulia jezi, na haimaanishi kwamba mimi nikiwa Yanga siwezi kuja kununua jezi ya Simba. Kwa hiyo nimekuja kwa ajili ya kununulia ndugu zangu ili niwatumie walioko huko mikoani.
Vipi kuhusiana na taratibu za safari kuelekea kwenye Yanga Day, kwa sababu siku sio nyingi, shughuli inakwenda kufanyika na niliona mmeanza taratibu za kwenda huko.
Ndio.
Taratibu zimekaa vipi?
Taratibu za kwenda kilele cha wiki ya mwananchi zimeshakamilika na sasa hivi tumeshajaza gari nne kutoka tawi la Yanga Mwanza mjini. Kila kitu kiko vizuri kabisa, na kwa sasa yani kinachosubiriwa ni safari. Tuna siku ya leo nikitoka hapa naelekea tawini pale kwa ajili ya kwenda kufunga sasa mkeka wa gari ya nne ambao kwamba tarehe 2 tunaondoka hapa kuelekea jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kilele cha wiki ya mwananchi. Kwa hiyo safari iko vizuri kabisa, watu wameitikia, na ukicheki sasa hivi hata kama ni wewe ndugu yangu mtangazaji, pembeni kuna Chama, kuna Aziz Ki, ujarudi huku nyuma kuna Abuya, kuna Pacome.
What?
Hata kama ingekuwa ni wewe ungekopa hata pesa uende kilele cha wiki ya mwananchi ukawashuhudie. Na nadhani na wewe mwenyewe unapata kimwemue, itakuwa namna gani? Tarehe 8 sio mbali, tarehe 8 sio mbali. Unajua ndugu zetu huwa kipindi cha usajili Huwa wanaenjoy sana, wanafurahi sana, lakini ikifika tarehe 8 ile vilio vitakuwa ni vingi sana, vilio vitakuwa ni vingi. Kwa bahati nzuri kuna baadhi ya magari ambayo yatabaki kule, wengine watarudi, lakini kuna baadhi ya magari kutoka tawi la Yanga Mwanza mjini yatabaki kule kwa ajili ya kuwasubiri watu wengine ambao watarudi baada ya mechi ya dabi, mechi ya ngao ya jamii kati ya Simba pamoja na Yanga.
Bana, asante sana, kila la heri kwenye pilika pilika.
Nashukuru sana ndugu yangu, lakini tukutane tarehe 8. Naitwa Justin Kiseke kutoka tawi la Yanga Mwanza mjini. Ni msemaji wa tawi. Tunakukaribisha sana wewe ambaye pia hujapata kadi, karibu sana katika tawi letu lililopo mitaa ya Rufiji. Unakaribishwa sana sana. Bana, Yanga bingwa. Nimemaliza, Yanga bingwa.
Okay.
Kanda ya Ziwa, Kati na Tanzania nzima, mko tayari kubrandi biashara zenu? Ndio wajumbe, hebu niazimeni sikio hapa. Biashara ni zaidi ya kuwa na duka, bidhaa, huduma, kampuni ama ofisi ya kufanyia biashara zenu. Nimewachanganya eh? Biashara ni branding. Yaani nikifikiria manunuzi au bidhaa, basi kichwani kuwe na jina la bidhaa yako ama kampuni yako. Hii ni moja ya sehemu za branding, na kazi hiyo tuachie sisi. VOT Media tupo kwa ajili ya kubrandi biashara yako. Tunatengeneza matangazo ya sauti na video ya kipekee yatakayomfikia mlengwa wako. Tuna design mabango, light box, roll up banner, car branding, t-shirt printing, name tag, posters, flyer, company profile, documentary za video na sauti. Sijasahau kuandaa muziki na mambo mengine mengi. Wajumbe, hutojutia kutangaza nasi, hutojutia kutuchagua VOT Media Mwanza. Huduma zetu ni za ubora na zenye viwango vya kimataifa. Tunapatikana Rose, barabara ya kuelekea chuoni Sauti, Nyegezi Kona, jijini Mwanza. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0754715376 na simu namba 0765883202. VOT Media, tumechangamka.